Nipime huyu. Ah, nani ananipigia simu saa hii? Jabu. Si nilikwambia. Uchome kanyama kilo 1. Kachumbari. Si unajua venye mimi huwa nataka. Na pilipili hapo. Ugali ya nini? Mimi nakulaga plain. Ah, sana nakuja tu saa hii. Jabu.
Poa sana.
Nini unafanya hapa? Kwani huna kazi?
Ah, hapana, ndio kazi ndio naenda, ni jamaa wangu wa nduthi amenichelewesha.
Mimi nafika na hapa town.
Eh.
Nienda niume kanyama.
Oh.
Ni vijana wangu nimeweka kaosh na hapa chini.
Eh.
Wamechelewesha gari yangu kuiosha kutoka asubuhi hadi saa hii gari haijaoshwa.
Ai.
Hawa watu wanafanya kazi ya ujinga sana.
Eh.
Hata mimi nataka niwafute. Wewe unaweza shindwa kuosha gari.
Ai, gari mimi naosha hadi nikuoshe. Mimi niko sawa kuosha gari. Eh.
Kwa hiyo nikikupea kazi kwa kaosh wewe utafanya kazi vizuri.
Vizuri, mimi niko sawa hapo kabisa.
Lakini wewe kukupea kazi ya kuosha hiyo itakuwa ni kukukosa sana.
Eh.
Wacha nikupea kazi ya supervisor.
Hapana.
Utashindwa.
Ai, hadi huko nafanyanga ni mimi ndio supervisor huko. Mimi naona niko sawa, twende tu tuingie saa hii. Eh.
Lakini uko na license.
Eh. Ah, license niko nayo.
Unaweza kuwa dereva unibebe.
Hani niko na experience ya 5 years. Naendeshanga, nimeendesha ni gari ya miraa, naweza kupeleka ni mbio ukitaka.
Ama nikupee zote.
Ah, mimi niko sawa kwa kila kitu tani.
Chagua moja hata wewe. Kwani umekuwa nani?
Oh, ah.
Chagua moja.
Ya gari niko sawa basi. Ngoja kidogo nikuje nifafanulie. Eh.
Oh. Usikae. Ani anaharibu biashara.
Ah, ni mzee wangu wa nduthi ananipeanga lift kunipeleka kwa kazi, lakini leo nimemwambia hiyo kazi sitaki tena. Unajua ukinalinganishanga unono. Eh, mimi nataka hiyo yako sasa.
Sasa umeachilia aende.
Ah, huyu ameenda kabisa. Eh.
Na sijangetupea lift.
Ai, na gari yako?
I wonder.
Kwani umeniamini?
Ai.
Hawezi saidika.
Umesema wewe maisha ya kikawaida, yani umeishi kwa pesa mpaka haujaisikia ukiwa mtu wa kawaida.
Unajua hata natamani mtu aniite maskini. Nisikie wenye nitasikia.
Eh.
Ai, mimi hata sijai kula shida.
So hiyo ni kitu umeishi kutamani.
Ai, nimeishi kutamani sana hata kutembea miguu. Unajua gari, nimeacha magari zangu na huku zingine zikioshwa.
Eh.
Ni venye tu nimesema nikupromote, nikuinue.
Eh.
Nikubadilishie maisha. Maisha yako haitakuwa the same tukiachana.
Mimi nitasema tu Mungu akubariki.
Mimi nilibarikiwa kitambo. Nini wewe?
Oh, sasa unasikia nimechanganyikiwa hata nasema vitu hazifai. Sasa nitasema Mungu anigawie baraka zako zikuje kwangu.
Jiombe. Twende hivi.
Si ndio?
Hadi za watoto wangu. Na bibi yangu. Na bibi yangu amechukua kadege.
Eh. Eh.
Amesema ameenda chama. Piga kona.
Oh, nipige kona.
Unataka kunipeleka kwenu. Niliona nitafuta kanyumba na hapa chini.
Nyumba nikukomboa umekomboa ama?
Ai, hii kutoka nizaliwe hata sijaikoboa.
Eh.
Si nimekwambia ni ile nataka kuigiana na watu.
Oh, nimekuelewa sasa, nimekuelewa.
Hawa watu wa chini sasa niigiane na wao kabisa, nijifananishe na wao.
Oh, by the way hiyo itakusaidia kwa hii safari yako ya kutafuta utajiri wa kiroho. Eh, nimekuelewa, nimekuona.
Sasa unaona hata nakaga hapa kwa hii plot. Simama.
Oh, ni hapa?
Nataka tupite.
Ah, sawa sawa.
Nataka kukutolea cash. Unajua ai, ni pesa nabeba ya nini?
Oh, huwezi nipatia na M-Pesa?
Mimi naacha kwa nyumba.
Sawa.
Acha nikuletee. Unasema ati ulisema nikulipe ngapi?
Ah, mimi hata sitakuitisha pembe. Yenye utaona ni mzuri na mimi nitafurahia hiyo.
Najua hapa mnalipisha 500. Lakini wacha nikuletee 10,000.
Sawa sawa. Mungu atakubariki.
Mimi hapa nilibarikiwa kitabu. Hii labda akubariki.
Ah, kiongozi.
Eh, ni aje?
Uko fiti?
Fiti kabisa.
Sasa kuna mimi ni dereva wa taxi. Kuna mzee nimebeba nikaleta akanimeniambia amerent hapa juzi juzi tu. Anataka kukalishana na nyinyi kidogo. Sasa nashindwa mbona amekaa hivyo, anaishi wapi?
Huyu mzai amepitia pale kwa ukuta.
Ati amepitia kwa ukuta.
Hujui huyu mzai?
Zizi, mimi ni customer tu nimebeba.
Huyu mzai anaitwa Bwana Zakari.
Mimi nimefika kwangu. Nani alipe taxi?
Mimi napeagwa lift.
Hii ni maajabu.
Yeye ulisomea wapi? Mimi Nairobi nilikuja ikiwa forest. Nimefurahia sana kufika hapa kanisa yenu. Wakati nilisema nitajenga makanisa, watu walileta porojo, wakaleta fitina na wakaleta fujo. Hamutaki nijenge kanisa, mnataka nijenge baa. Sasa dakika hii, sekunde hii, nimekuja na contractor. Asimame asalimie wa Kenya. Simama usalimie wa Kenya.
Habari zenu.
Huyu contractor ametoka Daruja Contractors Limited. Hawa huwa wanatengenezea watu manyumba. Wanakuja wanapima shamba yako, wanakuletea mainjinia, wanakuletea mafundi, wanakuletea material. Sasa wewe unawapigia simu na hiyo kazi wanakamilisha. Sasa ukitaka kujijengea, unaweza jijengea nyumba yako. Kwa sababu mimi nikisema nitawajengea, mnasema nini? Ndivyo kila Mkenya akipata nyumba, anatoka bedroom, anaingia sitting room, anateremka kitchen, anapanda balcony, anapitia stairs, anateremuka, anafika kwa gate, anaenda kwa duka. Salala. Musagalile. Asalamu alaikum.
Alaikum assalam. Saa hizi tushafika, si ndio?
Ah, ni hapa.
Si ulikuwa umepiga rehearsal vizuri.
Ah, mimi hata nimejipanga niko sawa.
So ukiulizwa unaitwa nani utasema aje?
Ai, Abdi mwana wa Ara.
Si mwana wa Ara, mwana wa Ali, Abdi mwana wa Ali.
Au Ali juu ya wali.
Endelea na hapo pengine.
Ai, sasa mimi nimetoka na hapa juu.
Hapana, si hivyo.
Nilikuwa nimejifunga. Ah, hebu piga nione.
Haya, nilikuwa nimejifunga. Sikuwa nara. Nilikuwa na swali tu, ndio maana nilimekujia wali.
Basi hiyo wali ni yetu.
Ndio. Basi. Katanisha hiyo kitu.
Sasa ujue sasa. Kifika pale ni mkono saidia.
Unajua sasa mimi tukifika pale mimi hata usianze kusema ati unanijua mimi.
Nitakuita Yusufu. Jambo.
Ah, wacha ujinga. Mbona unanikatia kadogo?
Si mimi nilikuwa nimenunua.
Wow, unaona tomato hetania leo.
Sawa, wacha kuongea na nguvu.
Nini wacha kuongea na nguvu nini? Unanikatia avocado dogo kwa nini?
Yusufu ni nini?
Ah, wewe thiĩ nako wewe uri urenda gutua ate wewe ndukumenya. Unafikiria hautajulikana?
Yaani Abdi, ite Abdi.
Ah, kuna nani hakujui bogo? Nani hakujui wewe? Si nani hajui hata ona hata hii. Hizi ni kaulo. Hizi ni kaulo hii. Wewe si ningetugati hata unanuka muratina.
Acha hii maabu wewe.
Wewe umeanza kuharibu wewe.
Mimi ni Yusufu, tuingie. Tujikaze, tukaze mwendo. Tukaze mwendo, kuja.
Unanikatia
moyo. Kuja, nikupe saidi ya begu, sika hii.
Hata siendi na wewe.
Kuja, kuja tukale.
Kumenyekana rake nunga muratina.
Hapana, ni kadogo.
Neo ni kaulo wewe nayo kio.
Ah. Nini wewe Yusufu? Unafa moyo. Tuendelee na mwendo.
Nishafaa.
Ah. Ah, jambo.
Po.
Nafanya nini hapa?
Nachangisha
Mbona unapiga kengele?
pesa.
Hii ndio stock sasa.
Eh?
Ni mawe unaweka kwa kikombe. Nataka pesa ngapi?
Yenye uko nayo.
Ai, mimi niambia hivi watu yenye niko nayo. Najua mimi natembea na magunia ya pesa.
Eh?
Pesa ziko hapa nyuma na matulea. Ah, si useme unataka pesa ngapi?
Yenye uko nayo nitashukuru.
Kona account. Kona paybill. Ni bank gani iko hapa karibu?
Hakuna.
Huko hata hakuwezi kuwa na bank.
Saidie.
Acha nikuangalia kitu. Kuna coin ilisahaulika hapa. Hadi iko wapi? Ya hii. Ndio mimi sitembeagi na machuma sana. Hii ni 20. Kuna 12. Najua hii imeshikana. Siwezi kupatia pesa imeshikana. Ai, kwani wewe ni nani? Umefanya kazi gani kupatia 20 mzima hivyo? Hata 12.
Sina.
Ama nikuje nikuletee?
Tuende tukatafute.
Ai. Ai, kwani unatembeaga?
Nimesahau.
Ah, ona, nilikuwa nataka hivyo. Ona. Ukiwa na pesa utasahau.
Sasa tunaenda kutafuta change.
Ukiwa na nani?
Hii ni maajabu.
Yeye ulisomea wapi? Mimi Nairobi nilikuja ikiwa forest.
We wa hoteli, niletee chai ya 10 hapo.
Sema. Nani amekwambia kuna kitu ya 10 hapa?
Ai, huwezi kosa, kwani kumechange mara moja?
Unataka kunipanga?
Kama hakuna kitu ya 10 acha mimi niende.
Ah, wewe usiende, ngoja. Nini eh? Si ukule 50 nikupatia remote ushinde naye.
Niwekee mix ya chapati mbili.
Shika remote. Acha nikuachie TV.
Wewe mzai, sichangamke.
Oh, ah. Nikupatie mzigo yako.
Kwani kunaendaje?
Eh, unajua leo kulikuwa na ofa.
Harakisha.
Wewe si unaitisha kitu ya 50 nikupatie remote.
Ai.
Huyu alikuwa amekula 100, matumbo ya 100. Sasa aende na TV siku mbili. Nini wewe?
Niko na haraka.
Si ungeniambia kunaenda hivi nijipange.
Ai.
Hebu nisaidie kuweka hapa.
Si utafuta 400 uchukue hoteli. Nini wewe?